Mkristo ambaye huvai hirizi, Mkristo ambaye huna majini ufugi, wala huna mzimu wa baba yako wala bibi yako, ukiua maombi wafa. Usijifananishe na Wakristo wengine. Wao wanasali na kwenda kwa waganga, wao wanasali wana na majini na mizimu yao. Wewe umeamua kumwamini Yesu 100%. You must be careful, na lazima ujipange kisawasawa. Ukiamua kulala na hauna jini, hauna mzimu, hauna tambiko, wafa. Ndio maana kanisa, Wakristo wengi waliookoka maisha yao ni magumu. Kwa nini? Hawasimami katika zamu zao. Anaamka asubuhi, anaomba maombi akimshazali shazali pale, Baba naomba unilinde, naenda Kariakoo, nafunga ajali na mapepo ya ajali. Au sio maombi hayo? Tenga muda, omba. Tenga muda, omba. Mkristo aliyeokoka huamka usiku. Maombolezo 2:19, andika, Mkristo aliyeokoka anaamka usiku kabla ya kujacha.